Ukitaka kutengeneza batiki au kujifunza batiki inapaswa kuwa na viambata gani? Hili ni swali la muhimu sana kwa wewe msikilizaji na mjasiriamali ambaye unapenda kunifuatilia, hata wewe ambaye sio mjasiriamali lakini unatamani leo kuwa mjasiriamali. Jambo la kwanza, lazima uchague aina ya kitambaa ambacho unakihitaji kulingana na kile ambacho unaenda kukifanya. Yes, kwa hiyo lazima uwe na picha ya mfano au sio lazima picha ambayo inaonekana, yani kwenye ufahamu wako, kwenye mindset lazima uwe na kitu ambacho unataka kitokee. Kwamba labda nataka nichukue kitambaa cheupe, kijani, njano. Yes, kwa unaenda kwenye soko pale, unachukua kitambaa chako, na namba zangu zuri moja ziko hapo kwa wale ambao wanapenda kujifunza au wale ambao wanapenda kuchukua vitabu vyangu vitakusaidia pia. Kwa ushauri zaidi unaweza ukanitext kwa WhatsApp then nikakusaidia kwa urahisi zaidi. Sasa mimi nimechukua kitambaa kati ya vile vyote, nimechukua kitambaa cheupe kwa sababu nilikuwa na kazi au nilikuwa na tenda ya watu ambao wanahitaji vitambaa viwe vyeupe lakini nakshi zake ziwe za blue, tutaona huko mbeleni. Baada ya hapo nikavikunja vizuri na nikafunga ua moja kama unavyoona, vitambaa vyote nimefunga ua moja kwa sababu ilikuwa ni kazi ya watu ambao walitaka nifanye kazi yao ambayo inafanana, kwa sababu ni sare ambazo walikuwa wanataka kwenda kuzitumia sehemu. Sasa baada ya kufunga ua moja, hatua nyingine ambayo inafuata, ukifikia hatua kama hii unaenda kuandaa zile malighafi au vifaa. Tunakuwepo na caustic soda, tunakuwepo na sodium hydrosulfate, lakini pia tunakuwepo na rangi, beseni kama hilo. Lakini usisahau wakati huo pia tunakuwa tunapasha maji. Kwa hiyo hii ni video ambayo ni utangulizi, kwa sababu kama nilivyosema kwamba tunaingia katika season ya utengenezaji wa batiki. Kwa hiyo siku ya kesho tunaanza rasmi. Lazima uwe na hydrosulfate sodium hiyo hapo, lazima uwe na caustic soda, lazima uwe na rangi. Ukitaka vipimo karibu utajipatia nakala za vitabu, au kwa ambao unapenda kujifunza zaidi na kuelewa zaidi unaweza ukani text kupitia WhatsApp namba 0783 500 971. Ushauri ni bure kabisa, inbox hapo. Baada ya hapo utatia rangi yako. Sasa inategemeana. Kwa mfano, ukitaka batiki yako iwe na mvuto mzuri zaidi, unaangalia kwanza aina ya kitambaa ulichonacho ni cha rangi gani. Baada ya kuangalia aina ya kitambaa chako ulichonacho, kitu cha pili ni cha kuzingatia, angalia rangi ambazo utazitumia katika kitambaa hicho, alafu zitashine, yani zitang'aa. Mfano, nikiwa na rangi nyeupe, nikiweka rangi nyeusi lazima itaonekana vizuri. Nikiweka rangi ya blue au dark blue itaonekana vizuri. Nikiweka red pia itaonekana vizuri. Tofauti na ukiwa na rangi nyeupe alafu unaweka rangi gani? Unaweka labda rangi ya cream, kwa hiyo haitaonekana vizuri. Kwa angalia aina ya kitambaa, lakini pia angalia rangi ambayo utaitumia katika hicho kitambaa alafu itaonekana zaidi. Mfano, nina kitambaa labda cha njano. Naweza nikatumia rangi ya kijani ikaonekana, ya blue ikaonekana, nyekundu ikaonekana. Yes, kwa hiyo rangi kama hizo zinaonekana. Na kijani vile vile hivyo hivyo kulingana na aina ya kitambaa. Kwa hiyo baada ya hapo utaweka maji ya moto kwa ajili ya kuandaa rangi yako, na kila kitu msikilizaji hapo kina vipimo. Kwa hiyo ni muhimu sana kuamua kujifunza ili uwe na maarifa zaidi. Hata unapozalisha mzigo katika wingi uwe na uhakika kwamba nimepata elimu sahihi, hata kile ambacho naenda kukifanya basi naenda kukifanya katika ubora pasipo kukosea. Kwa mwisho wa saa batiki zangu zikawa na muonekano huo, japo jua lilikuwa linafifia hapo, lakini zikawa na muonekano huo, na hizi batiki walihitaji hivyo. Yaani walihitaji rangi hizo na walihitaji zifanane, na ndio maana unaona kwamba zilifungwa katika namna moja, kwa hiyo sio tofauti.